Al Kheri Online TV.
Kama mlivyotangaziwa na Al-Akhi, huo ndio wasifu wangu, lakini mimi ni mdogo. Kuna ndugu zangu hapa, mashehe wangu wameamua wao mimi nilitengeneze hili jambo la dua. Pale nitapotengeneza nikawa taufiki na mafundisho ya wazee wangu, na pale nitakapokosea ni kutokana na udhaifu wangu wa kuchukua na kubeba yale ambayo nilikuwa naelekezwa. Ndugu zangu, ikhlas ndo anwani au utambulisho wa eneo hili. Kuna kalimatul ikhlas ambayo inaitwa la ilaha illa Allah, na ndo kalima inayomtoa mtu kutoka katika ujahili na kumuingiza katika ikhlas, yani katika Uislamu. Lakini vile vile kuna surat Ikhlas, na hapa tupo kwenye kituo au madrasatul Ikhlas. Kwa hiyo inaonyesha kwamba tuko kwenye ikhlas juu ya ikhlas juu ya ikhlas. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubali tukiwa ndani ya ikhlas. Nisiye tawarisha maneno, nimeambiwa nipanze dua. Kwa hiyo sote kwanza tusome surat al-Asr. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana bil Qur'anil azim wa nafa'ana bil ayati wa dhikril hakim. Taqabbalallahu minna wa minkum. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad nabil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran sana Sheikh Abbas Isa Ibrahim, imamu msaidizi Masjid Nur Islamia, lakini pia ni mjumbe baraza la masheikh kata ya Mbuyuni. Ndugu zangu, kwanza niwatambulishe kwenu wageni wetu muhimu, viongozi wetu walioko katika shughuli hii.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur thumma irji'il basara karratayn yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih waja'alnaha rujuman lish-shayatin wa a'tadna lahum 'adhab as-sa'ir. Walilladhina kafaru birabbihim 'adhabu jahannam wa bi'sal masir. Idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Takadu tamayyazu min al-ghayz kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Qalu bala إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. صدق الله العظيم.
Masha Allah, Masha Allah. Shukran sana Sheikh wangu Sheikh Isa Mkomela, Allah akulipe kheri. Ndugu zangu, tutaendelea kutoa utambulisho kwa watu wetu wa nguvu ambao wametoka umbali mrefu kwa ajili ya kuja kutusapoti. Katika utambulisho huo, kwa muda huu utamhusisha au utawahusisha mama zangu wawili muhimu. 12 2023, siku ya Ijumaa, ndio siku ambayo tulioanza kuchimba msingi katika chumba cha kwanza kabisa, tarehe 1 mwezi wa 12 2023. Tulianza kama masihara. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka kituo kinafika hapa, tumeamua kuweza kufanya tukio hili la leo ili kuja kuudhihirishia umma namna ambavyo Waislamu wakiamua wanaweza kufanya. Kwa hivyo niweke pozi hapo, kwa sababu historia hii inapendeza mgeni wetu rasmi awepo ajue namna ambavyo vitabaki milele na milele vikiendelea kumpa faida. Moja katika vitu hivyo ni sadaka yenye kuendelea. Kwa hivyo miongoni mwa sadaka yenye kuendelea ni mtu kutoa kiwanja bure, kwa lugha nyepesi na fasaha ya sisi Waislamu, wakfu. Hii ni sadaka yenye kuendelea. Kwa hivyo mzee wangu aliweza kutukabidhi kiwanja hiki tarehe 2 ya mwezi wa 8 2022 kwa lengo la kujenga madrasa. Yeye pia Hakuwahi kutarajia tangia siku ya kwanza tunakutana naye kwamba hapo baadaye patasimama kitu hiki, lakini kwa uwezo wa Allah, yeye mwenyewe kwa kauli yake alikuja akashangaa, hakuamini kuona kitu kama hiki. Kwa kweli amefarijika, na ndiyo ilikuwa nia yake kwamba kwa masikio yangu aliweza kuomba dua nyingi akisema, ya Rabbi, na kuomba usinichukue mpaka nione kile nilichokikusudia kwa macho yangu kikisimama. Na alhamdulillah, leo tarehe 29 ya mwezi wa 12 2024, siku hii ya Jumapili, mzee wetu Mzee Juma Mwenyehija Jokolo pamoja na familia yake ameweza kushuhudia kituo hiki kikisimama katika uwanja ambao waliutoa kwa ajili ya Waislamu kwa maana ya wakfu. Allah mlipe kila la kheri. Mzee wangu baada ya kuwa ametukabidhi, ambapo Juma Ramadhani Juma mzungumzaji ndiye ambaye alikabidhiwa eneo hili kwa lengo la kuweza kusimamisha madrasa hii. Mimi kama Juma sikuwa na nafasi yoyote ya kifedha ya kuweza kutengeneza hata nusu chumba. Na sisi plani yetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, hii unaoiona kuna pacha wake hapa tulipokaa, yanatazamana kama hilo unaloliona na hapo ulipokaa hapo, siku za usoni biidhnillahi taala kinatakiwa kikae kitu kama kile, insha Allah tutatoboa. Huyo ni mtu wa kwanza katika watu wanne muhimu ambao nimekwambia mgeni rasmi nitakutajia. Baada yake nilikaa mwaka mzima pasina kuingiza hata tofali moja la shilingi 1000, kwa kuwa sikuweza kuwa na chochote. Nilifumba macho nikaingia dhamana ya kukabidhiwa kiwanja, lakini balil insanu ala nafsihi basira, kwamba ninajijua mwenyewe mfukoni. Waswahili wanasema apeche ya lolo. Lakini ndugu yangu, kaka yangu, mtu wa pili katika watu wanne, mwalimu wangu, shekhe wangu Haruna Mustafa Mbese, mkurugenzi wa taasisi ya Ashabul Kahfi Yombo Vituka, taasisi ambayo imepewa dhamana kibali cha kuandaa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani mkoa wa Dar es Salaam. Alinishika akaniambia tutafanikiwa. Moyo wangu ulikuwa ukimtukana, tunawezaje? Lakini tulipambana kuanzia mwanzo mpaka leo tuko naye. Siwezi kutaja yote kuanzia mwanzo tarehe 1 hiyo mwezi wa 12 2023 mpaka leo aliyoyafanya, muda hautotoshi. Itoshe kusema ndugu yangu huyu baada ya mzee Juma Mwenyehija Jokolo anafuata ndugu yangu Haruna Mustafa Mbese. Alipambana kwa nafasi yake, kwa nguvu zake, kwa muda wake kuweza kunisapoti, kunishauri na kunipa moyo kwamba tutafanikiwa. Alhamdulillah, tumefanikiwa. Ndugu yangu, kaka yangu Haruna Mustafa Mbese, itoshe kukwambia na kushukuru sana. Allah akulipe kila la kheri. Tatu, baada yake yeye kama yeye hakuweza kutosha, ukweli uko wazi. Sisi tunafahamiana hali zetu. Kuna mtu anaweza kuja kukupa ushauri kwamba bwana, wewe unaweza kununua gari. Ukimtizama huyo mtu anayekwambia maneno hayo, yeye hata baiskeli hana, unatamani umtie kibao. Lakini ndugu yangu huyu aliweza kunipa ushauri mbalimbali, fanya hivi, fanya vile, fanya hivi. Moja katika jambo ambalo lilizaa matunda makubwa, Aliniambia, sikiliza, tengeneza group la WhatsApp, wakusanye Waislamu, kila unayemuona huyu ni Muislamu mweke humo. Tukaanza hiyo kazi, tukawa tuna waadi ya watu hadi hivyo hivyo, wale ambao wenye mioyo myepesi, si walaumu kwa namna moja ama nyingine. Waislamu wamelizwa sana na wale watu ambao wamevaa kama mimi, wakiwa na proposal kama ya kwangu mimi kwamba na sisi tuna ujenzi wa madrasa, tunaomba mchango wako, na wasiende kufanya chochote katika kile walichokiombea. Na hapa nitoe angalizo kwa hawa ndugu zetu maustadhi, mashehe na wale ambao naamini sio maustadhi au mashehe wanaofanya hivyo, ni watu tu wa mtaani wanaovaa vazi hili la kanzu, wanakwenda kujinasibisha tunafanya ujenzi wa madrasa ili wajipatie chochote. Hawa wanakwenda kuwaharibia wale wenye nia ya kweli. Kwa hivyo ndugu zangu, popote mnapotusikia, wenye tabia hiyo acheni, mnatupa kazi ngumu ya kujielezea kwa wasiotujua. Mheshimiwa, moja ya changamoto niliyoipata katika harakati hizi, kwa hili ninalolisema, nilikwenda kwa ndugu yetu mmoja Kariakoo, mtu ambaye naamini anaweza. Fika pale, bwana, moja mbili tatu, naomba makaratasi, nikamtolea, naomba hili, nikamtolea. Sema mashaallah, mko vizuri. Akazama kwenye draw. Ile draw mimi niko kwa mbele, unajua kabisa mtu akizama mpaka unaona anamtoa kwenye draw, maana yake ana hela nyingi kiasi ambacho mfukoni hazitoshi. Nafsi yangu ikaniambia limeisha hilo. Shekhe anakuja kuibuka na juzuu tatu za shilingi 250 na kwenda kumpa proposal ya milioni zaidi 20. Siku ya kwanza ananipa mali hizi zitakusaidia, juzuu tatu. Alhamdulillah, nikazipokea. Kwa mtu mwenye moyo mdogo anarusha ngumi au anatoa maneno mabaya, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu alinipa ujasiri tukatoka. Haya ni miongoni mwa changamoto ambazo ndugu zetu wanatuletea. Lakini hapa hapa nitoe wito kwa sisi Waislamu ambao tunafuatwa kwa ajili ya michango. Mtu akijileta kwamba mimi nachangisha, wala usimtukane wala kumgombeza. Wapi baba yangu, kama ni baba, kama ni mama, wapi hiyo? Nani mtu wanasema njia ya mtu muongo ni fupi. Mwambie twende, mimi nina tofali karibia 1000, twende huko. Kama ni kweli utamuona, tunakwenda. Kama ni muongo atakula kona. Kwa hivyo tutumie njia hizo ili kuweza kubana hawa watu ambao wanatupa wakati mgumu sisi ambao ni wa kweli. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa haraka haraka tukatengeneza hilo group ambalo tulipambana sana sana kuweza kuminyana kwa shilingi mia mia zetu. Kwa nafasi yao, wapo wengi wametoka mbali kuja kunisapoti watu wa group. Siwezi kumtaja mmoja mmoja, itifaki imezingatiwa, Allah atawalipa. Tulipambana na mpaka leo tuko hapa. Ndani ya grupu hilo tunaye ndugu yetu Sheikh Ostad Hassan Sultani Msokile, kwa nafasi yake na watu wake tumepambana sana. Allah akulipe kila la kheri ndugu yangu, kaka yangu. Hiyo ni nafasi ya tatu katika watu wanne ambao nilikusudia kukutajia. Lakini mtu wa mwisho ni familia yangu. Hawapo kutokana na sababu mbalimbali, lakini niwashukuru kwa namna ya kipekee kwa mawazo yao, kwa maoni yao na mengine kibao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa uchache, Mzee Juma Mwenye Hija Jokoro, Allah mlipe kila la kheri. Sheikh Haruna Mustafa Mbese, Allah mlipe kila la kheri. Ndugu zangu wote katika group na Waislamu wote ambao hawakuwepo kwenye group kwa namna yoyote ile, Allah walipe kila la kheri. Familia yangu, mke wangu, watoto wangu, Allah awalipe kila la kheri na atujalie tuweze kuwa na maisha ya amani na furaha. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumalizia, kituo chetu leo tunakizindua, hakijakamilika. Kwa nini sasa tumefanya hivyo? Tumefanya hivi kwa mantiki moja.
Wale watu ambao tulianza nao tarehe 1 mwezi wa 12 2023 mpaka kufikia tarehe 1 mwezi wa 12 2024, kwa kila siku kumsulubu mtu toa 5,000, toa 2,000, wana moyo, wamechoka, hawasemi tu. Ilifikia mahala hatujui tunatokea wapi. Tukasema kwa taratibu na kanuni za dini yetu, hivi palivyo tunao uwezo wa kuweka watoto tukasoma. Kwa nini tusifanye uzinduzi? Hapana, kituo ni kizuri sana. Wapo watu mheshimiwa, ambao wanatandika turubai chini, wanaweka maturubai, weka mti, weka mtu, wanakaa chini wanasoma. Wapo tunawaona. Sisi tuna mageti, tuna madirisha, bati linapendeza. Kwa nini tusiingie tukasoma? Tunaweza. Tukasema tumtafute mtu mwenye thamani ya juu, mtu mkubwa ambaye ataweza kuja kutusemea na kuona hawa watu wana nia ya dhati kufanya kazi ya Mungu, lakini wamekwama. Sasa tuwasapoti kwa namna yoyote ile. Kwa hivyo moja ya sababu kubwa iliyopelekea kufanya jambo letu hili la leo ni hiki ambacho ninakizungumza. Mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa, hapa palikuwa kama mnavyopaona hapo nyuma au zaidi ya hivi mnavyoona, lakini tunashukuru majirani zetu wote wanaotuzunguka hapa kwa umuhimu wao, kwa kujitoa kwao. Tulipambana kuanzia mwanzo kusafisha eneo mpaka leo hii walikuwepo katika kuhakikisha eneo linakuwa safi, linakuwa zuri. Waliweza kutusimamia na kutusapoti kwa namna yake, kwa sababu wakati tunaanza tulikuwa hatuna mahala pa kuweka hata nyundo, ni pori. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba jamani, tutunzieni hiki, waliweza. Kwa hivyo hatuna cha kuwalipa watu hawa majirani zetu, tunawashukuruni sana popote mlipo. Allah kulipeni kila la kheri, adumishe upendo wetu tuweze kushirikiana katika kituo chetu hiki. Na nitoe wito ndugu zangu nyote mnaozunguka kituo hiki, tushirikiane kwa namna zote zinazofahamika na dini yetu. Walimu wenzangu, mfahamu na mtambue ya kwamba leo mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Abubakar Jafo akikata utepe, mjue kabisa kwamba hao wanafunzi mnaowamiliki wapo baadhi yenu, baadhi yao watakukimbieni kwa wema tu, watakuja hapa. Usichukie, tushirikiane. Lengo la kufanya hivi kituo au dini yetu iendelee kusonga mbele. Tushirikiane. Unacho cha kujifunza kwetu, njoo, tutasaidiana, tutapeana na tutafanikiwa kwa kweli. Kwa kumalizia kabisa, baada ya mwongozo huo, samahani kwa kilichotokea Mheshimiwa mgeni rasmi, moja kwa moja nimkaribishe ndugu yangu, kaka yangu Sheikh Haruna Mustafa Mbese aweze kusalimia na kutoa chochote alichonacho, na baada ya hapo tutaendelea na ratiba. Karibu sana ndugu yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Awali yote nimshukuru Allah tabaraka wa taala, na sala na salam zimfikie Nabiullahi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kutokana na high table ilivyopendeza na ilivyojaa na nilivyosikiliza kwa MC akitaja kila mmoja na wasifu wake, niseme tu niwaombe radhi wote kwa kuto kumtaja mmoja mmoja, na niseme itifaki imezingatiwa. Kutokana na muda ulivyo, tulitarajia saa 6 kamili tumalize shughuli yetu, lakini Ndugu yetu mheshimiwa mgeni rasmi alikuwa na majukumu mengine kama mnavyojua, ana nafasi kubwa katika taifa letu hili la Tanzania. Kwa hiyo taifa linamhitaji, jamii inamhitaji, tunamgombania. Sisi watu wa Nyeburu tunasema alhamdulillah kwa kumpata yeye, kuona walau hata dakika 5. Ametuthamini, ametujali kutokana na ratiba yake ilivyo mbana. Mheshimiwa Abubakari Jafo ni ndugu kabisa na Mheshimiwa Selemani Jafo. Na hawa ni watu wa dini, ni watu ambao mioyo yao imeambatana na dini, imefungamana na dini. Ni watu ambao ukimtaka kwa namna moja au nyingine hawezi akakukatalia. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa moyo huu huu mpaka watakavyoingia katika pepo na kuishi na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu kipenzi changu Mubaraka Mbezi, nakushukuru sana. Katika vijana ambao ni wanaharakati wakubwa katika taifa letu na kutambua sana. Ndugu yetu Mubaraka Mbezi, yeye ni mwenyekiti wa kata ya Yombo Vituka CCM. Nimepatia. Ni mtu mkubwa sana na ndio maana ameambatana na mtu mkubwa. Mwenyezi Mungu awahifadhi na poleni kwa kuona usumbufu kona mlizozikata mpaka mkafika katika kituo hiki. Mwenyezi Mungu atakulipeni kila la kheri. Nilitaka niseme lakini kwa uchache sana, ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kwanza nimshukuru baba yangu, mzee wangu na familia yake, Mzee Jokolo. Umefanya kitu ambacho kimetukuka sana. Ardhi yako hii kusema unampa Allah tabaraka wa taala ni kitu kikubwa mno umekifanya. Lakini familia yako kukuunga mkono, wewe unaweza ukawa uko vizuri, lakini familia sasa, lakini vijana wako, Mheshimiwa Ali, nimepatia jina lako Ali Jokolo, naye ni mpambanaji katika watu wa mwanzo tunafyeka hapa alikuwepo. Kwa hiyo Mzee Jokolo, mwanaye Ali na familia yake ni watu ambao nao wameshiba dini na wameona kabisa hakuna namna ya kumuunga mkono baba yetu isipokuwa ni kukubali jambo hili. Familia yako Mzee Jokolo, mke wako na wanao na wajukuu zako, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Lakini siwezi kuwasahau Wananyeburu wa eneo hili. Kila nikija mimi tangu pori kama hivyo, yani walikuwa wakitoa ushirikiano. Mjumbe, kwa bahati nzuri jina lako sijalikamata, naomba usimame. Huyu ni mjumbe wa eneo hili, ndugu mgeni rasmi, ni mpambanaji sana sana. Juzi kati nilikuja na mwenzangu mkurugenzi wa taasisi hii au madrasa hii, tulikuwa tunagawa package. Tuligawa package na cash money, tuligawa pesa katika wale wasiojiweza. Nadhani miongoni mwao wanaweza wakawa wapo humo. Tulikuwa tunagawa package mifuko ile na tunagawa pesa katika zile familia zisizojiweza. Kazi kubwa kaifanya mjumbe, na ni mjumbe ambaye nimemwona anakubalika, anawatendea haki raia wake na anawatambua. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri mjumbe, na wajumbe wengine kama sisi tuige kwa mjumbe huyo. Wananyeburu, majirani na wengine wote mnaishi katika kitongoji hiki, na kuombeeni kila la kheri. Mwenyezi Mungu akupeni afya njema na akupeni kila aina yote ya baraka katika kuitumikia dini yenu. Niseme kwamba sasa katika kitongoji chenu, katika mtaa wenu tayari nuru imezidi kuongezeka. Mlikuwa na madrasa zipo, lakini Allah akakuleteni kitu kingine zaidi. Na kuambieni kitu kimoja, madrasa zipo nyingi. Ninaamini madrasa hii iko tofauti na madrasa zote. Kwanza kabisa tumezoea kuona madrasa zinakuwa na chumba kimoja, watoto wote wako humo, lakini hii madrasa haitakuwa hivyo. Hii madrasa inatakiwa itoke nyingine hapa kwa mujibu wa ramani, na itakiwa ionyeshe ramani. Inatakiwa kuwa na vyumba 8, vyumba 4 kule na vyumba vingine huku, na ofisi 2. Ofisi ya kwanza hiyo hapo, kuna ofisi itatoka huku, na inatakiwa iwe ni ya kisasa. Madirisha hayo yanatakiwa yawekwe aluminium. Inatakiwa madrasa hiyo iwe na feni kila chumba, na ndani kuwe na tiles na busati.
Kwa hiyo madrasa itakuwa iko tofauti na madrasa zingine za huku, la kwanza. Lakini mfumo wa ufundishaji utakuwa tofauti na madrasa tulizozizoea. Msije mkashangaa nyie mtakayewaleta watoto wenu huku mkauliza mbona haendi na juzu, madrasa gani hiyo? Hapana, mifumo imebadilika. Hawa watoto wanayezaliwa wa sasa hivi, watoto wa 2000 wako tofauti na sisi wa zamani. Leo mtoto wa miaka miwili mitatu anajua kufungua simu ya touch, password anajua, YouTube anajua, sijui Instagram anajua. Leo namfundishaje kama zamani mzee ambaye miaka 40? Mambo yanabadilika. Kwa hiyo tunaendana na wakati. Watoto hawa watakayesoma hapa watakuwa wanafanya mitihani na watakuwa wanahama kila baada ya miezi 6 wanahama darasa. Huo ndio mfumo, kama mfumo wa shule, na lazima mje kuchukua ripoti za watoto wenu kila baada ya miezi 6. Kwa hiyo mfumo ni tofauti na madrasa zingine, ni kama mfumo wa shule, ni madrasa ya kisasa yenye mfumo wa mwendo kasi. Kwa hiyo hakuna madrasa ambayo itakuwa inawapendeza zaidi ni hii, na kitakuwa ni kituo cha kuhifadhisha Qur'ani. Sisi kama Ashabul Kahfi ambao tunaandaa mashindano ya mkoa mzima wa Dar es Salaam, hiki ni kituo ambacho watoto watakayekuwa wanazalishwa hapa kwa ajili ya kushiriki mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam, na tunafanya katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere kule Posta. Kwa hiyo watoto wa hapa watakuwa ni wa mwendo kasi kwa kuhifadhi Qur'ani. Wewe mtoto wako kama unabisha, mlete hapa, alafu usubirie miezi 2, ninachokisema uone kama hakipo, utakuja kunisuta mimi kama ni muongo au mbea. Ninakwambieni na uhakika na hicho, kwa sababu katibu wa mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam ni Asa Hamisi Salum. Simama wakuone kijana wangu. Huyu ndio anaandaa mpikaji mkubwa. Haya, asante. Huyu ndio anapita kote, aseme huyu mwalimu anayeandaa hii madrasa kamletea mfumo madarasani kwake, aseme watoto wakoje. Kuna watoto sisi wanatoka mbali, wanapanda mabajaji na gari kuja kufata kituo chetu hicho kwa sababu ya mfumo, na hapa watoto watatoka mbali. Nisiwe msemaji sana, nilitaka niwaambie wana Nyeburu, mmepata almasi na lulu, msiipoteze. Kikubwa muhifadhi utaratibu utakaye kuwepo. Huu utaratibu una gharama, kwa sababu lazima umeme uingie hapo, na lazima pawepo na kompyuta, na lazima pawepo na photocopy machine. Mitihani inatungwa hapa hapa, inatolewa photocopy hapa hapa, na watoto wanagawa. Madam Hamida ananielewa ninachokisema, mkurugenzi wa Zamzam ambayo iko Vingunguti, katoka Vingunguti kaja, anafanya kazi kubwa naye. Kwa hiyo ninachokisema watu wanakielewa. Naona chakula kinaingizwa huko, nisiseme sana sasa, maana tumechinja ng'ombe jana. Wananyeburu wanajua si tumeangusha ng'ombe. Mambo yetu sio madogo na hatuna dogo, na miaka yote tutakuwa hatuna dogo. Kwenye elimu hatuna dogo, kwenye shughuli hatuna dogo. Kwa hiyo MC nisiseme sana, na mengi ya kusema lakini nitaharibu. Nawashukuru sana kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kusema na kunisikiliza. Ndugu mheshimiwa, asante sana.
Nakushukuru sana ndugu yangu, kaka yangu, umefafanua vyema sana.
Amin.
Mimi peke yangu nisingeyaweza kwa sababu majukumu nilionayo ni makubwa. Allah akulipe kheri. Muda umekwenda moja kwa moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimkaribishe Mheshimiwa mwenyekiti kwa machache na yeye aweze kutupatia. Na moja kwa moja Mheshimiwa mwenyekiti, kabla ya kukaa utamkaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mgeni rasmi, ndugu meza kuu, itifaki imezingatiwa, Waislamu wanaume kwa wanawake, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha siku ya leo, siku ya Jumapili tarehe 29 baada ya ujenzi wa kituo chetu kufikia hapa kumaliza mwaka mmoja na siku kama 28. Kwa kweli sote tuseme alhamdulillah. Lakini mimi Kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nyeburu, nimefarijika sana kituo kama hichi kuwa ndani ya mtaa wangu, na ninasema tutashirikiana kwa namna kituo kilivyoelezwa, na ikiwa mambo yatakuwa hivyo na dalili zinaonesha, hichi kituo kitakuwa ni miongoni mwa vituo vikubwa ndani ya Nyeburu yetu. Lakini vile vile mimi nilikuwa na wasiwasi kidogo, kwa sababu tumeshazoea kwamba madrasa inajengwa, lakini ilikuwepo ya mwanzo. Sasa hapa tunaanza upya, na hapa tunapozungumza huenda hatuna mtoto hata mmoja, si ndio? Lakini wazazi wa Nyeburu ni waombe, madarasa tayari yashakuwepo, hayatokuwa na maana yoyote kama wanafunzi watakuwa hawapo. Hawa walioandaa hichi kituo najua washajiandaa kwenye utaratibu wa usomeshaji, hilo sina wasiwasi. Wasiwasi wangu ilikuwa ni watoto watapatikana wapi. Lakini pamoja na ugeni wenu, manake hata mwalimu mkuu ni mgeni, lakini nimeona wenyeji wametoka sehemu mbalimbali. Sasa sijui wamejuaje kama hapa leo kuna shughuli, na mimi nisingeletewa barua nisingejua. Sasa ninajiuliza, nikimuona Mama Hussein, nikimuona Mama Sara, nikimuona kuna ndugu yangu hapo Mama Wilson, nikiwaona watu wote wametoka kila pembe ya Nyeburu, nasema hapa kitafanyika kitu, na inshallah naamini kwamba kitafanyika kitu. Niombe kitu kimoja, kutumia hadhara hii watoto waje, lakini nyie viongozi muweke bayana na mambo ya gharama zitakazopatikana kwenye hichi kituo, ili kusudi watu waondoke hapa wanajua kwamba hichi kituo, ili kusudi mtoto aweze kufika hapa lazima awe na vigezo fulani, ama kama kuna vigezo na vya namna alivyoanza, labda au amesoma kufika hatua fulani hadi fulani, au na wale ambao hawajui alifu wanaruhusiwa. Yote hayo tutataka tuyajue kwa ufupi kidogo. Sasa mimi sio mgeni rasmi, na naamini tutakuwa pamoja kwa muda mrefu, na mmesema haya mambo hayajakamilika na bado kuna mengine kama haya. Naamini tutakuwa pamoja kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nisizungumze zaidi, tumkaribishe mgeni wetu rasmi, mgeni wetu Sheikh Abubakar Jafo, utupe neno lako. Karibu tafadhali mashukuru.
Allahu akbar. Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mzee panda bwana, wewe ndo master namba moja.
Eh?
Wewe si ndo master?
Mimi Jokolo.
Si ndo master Jokolo?
Eh.
Basi ndo umefika hapa.
Inshallah.
Bismillah.
Kuna kamera huko mheshimiwa.
Tuelekee kwa wapi? Huku au huku?
Na?
Tuelekee huku.
Nadhani kamera hizo kwa
Mzee Jokolo, sasa mimi na wewe tutafanya sema bismillah hapa.
Pamoja inshallah.
Sawa inshallah. Twende basi.
Unakwenda.
Na bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim.
Takbir!
Takbir!
Allahu akbar.
Allahu akbar!
Takbir!
Allahu akbar!
Allahu akbar. Hamna shida. Inshallah. Asante sana.
Fungua kabisa tupate baraka zako.
Ya Allah Allah. Naam.
Fungua kabisa tupate baraka zako.
Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Tuingie na viatu. Mzee Jokolo twende sasa.
Mimi natoa viatu.
Bismillahir rahmanir rahim. Tumefika Mzee Jokolo. Hii ndio mudarisi yetu. Hizi ndio juhudi zako zilipoanzisha. Tunaziona. Nakushukuru sana.
Hiyo itakuwa ofisi.
Ofisi. Nakushukuru sana Mzee Jokolo na juhudi za watu wote.
Pamoja na hayo, pale tulipokaa kuna mtu alinipa hela. Namwambia bwana jina langu mrudishe hela yake mpaka madarasa.
Alhamdulillah rabbil alamin. Sawa.
Uwezo wa kurudisha mimi sina. Nimeshakula. Na kulipa alipa na miaka karibu 8 hajanipa. Sasa nitoe hapo. Mambo Kama milioni 1.
Kiasi gani? Basi mimi shida tutaichangia. Jambo umelipokea mwalimu, tutaichangia inshallah. Tutaichangia. Wafu nyingine Sheikh.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Shukuru sana. Turudi inshallah.
Alisema chakula tayari kule. Kwa hiyo tuandae njaa vizuri. Tuandae njaa kwa kutoa kile chakula kilichokuwa tumboni. Sasa tuseme tena, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapo kidogo sauti tumezisikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kakaangu mkurugenzi wa Ashabul Kahfi, viongozi wote mlioko meza kuu, wenye viti wa mashina au kama wajumbe kama mlivyotambulishwa awali, lakini pia vile vile wageni ambao kama mimi tumetoka mbali, wananchi wa mtaa huu, wazazi na watu wote ambao tumejumuika maeneo haya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mimi nipite kama Sheikh Haruna, nimewataja kwa makundi yenu na niseme kwamba itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, tumekusanyika hapa leo. Ni mikusanyiko miongoni mwa mikusanyiko ambayo inaitwa mikusanyiko ya khairi, na kwa hakika na ndani ya nafsi yangu nakiri kabisa kwamba tunachokifanya hapa ni cha khairi. Nafanya cha khairi kwa ajili ya dini yetu, nafanya jambo la khairi kwa ajili ya maisha yetu sisi binafsi, nafanya khairi kwa ajili ya jamii yetu inayotuzunguka, lakini kwa taifa letu. Awali ya yote, katika khairi hii nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, ambaye yeye ndiye Jabbar. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu. Yeye ndiye Mola pekee asiye na mshirika. Yeye ndo Razak, yeye ndiye Salam, na majina mengi ambayo tunayataja yenye sifa zake, yenye utukufu. Ametujalia pumzi tukaweza kujongea kutoka katika majumba yetu tukafika katika eneo hili kushereheka pamoja katika uzinduzi wa madrasa. Lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyeturuzuku uhai tangu mwaka 2022 mpaka leo hii, akatuongezea na maarifa, akatupa na ilmu ambayo ilitufanya tujipambanue kwamba hapa katika eneo hili tarehe 29 mwezi wa 12 kutafanyika uzinduzi wa madrasa. Sio ujanja wetu. Hii ni sifa yake Mwenyezi Mungu, kwa kuwa yeye ndiye mwenye kutoa uhai. Ni sifa yake Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye ni mwenye kujua ilmu ghaibi, ilmu mambo ambayo sisi hatuwezi kuyafahamu. Lakini Mwenyezi Mungu tangu tunapanga siku ya kwanza alijua kabisa tarehe 29 mwezi wa 12 2024 kutafanyika uzinduzi wa madrasa. Kwa hiyo kwanza katika hadhira hii sifa njema zote tuzielekeze kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Kwa uchache kabisa wote tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, jambo hili ni kubwa, ni kubwa sana, jambo lenye manufaa kama nilivyosema kwa taifa letu, kwa jamii yetu, kwa sisi binafsi na kwa watoto wetu ambao tunatarajia watakuja kusoma hapa. Mkurugenzi wa kituo hiki ametoa historia fupi, lakini katika historia Kuna watu wamewataja kwa mahaba yao. Mtu wa kwanza kabisa alimtaja Mzee Jokolo, babangu. Kwa sisi viumbe tulioko duniani hakuna zawadi kubwa ambayo tunaweza tukupa wewe mzee wetu kwa hili jambo ulilofanya. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akuzidishie umri wenye manufaa zaidi, akuongezee kheri katika hatua zako unazozipiga, akuzidishie afya, akuzidishie maarifa zaidi, ili tuendelee kushaurika na maono yako.
Amin. Amin. Amin.
Lakini pia wakati naenda kufanya kwenye ufunguzi, kuna jambo amenong'oneza. Tunamuomba Mwenyezi Mungu pia alifungulie njia hilo jambo, ili kupitia hadhira hii pia jambo hilo likafanikiwe. Tunakushukuru sana babangu, asante sana. Lakini pia alitaja Sheikh Haruna Mbese, kaka yetu, mkurugenzi wa Ashabil Kahfi. Tunakushukuru kaka, tunakushukuru. Lakini shukrani kubwa zaidi katika ulimwengu wa kileo, umeona mbali na wewe. Una kituo cha Ashabil Kahfi ambayo kinaendesha mashindano ya Qur'an ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kituo kile hakitaweza kukamilika kama endapo hakitopata mizizi. Kwa hiyo kituo hiki ambacho kinachofungua leo kinatengeneza sehemu ya mizizi ya kusimamisha shina la Ashabil Kahfi. Hongera kwanza kwa juhudi zako ya kumsapoti ndugu zetu, kumpa moyo na kumuunga mkono katika kila hatua. Lakini pia mimi mdogo wako kupitia hadhira hii pia nimekupongeza, lakini nikuombe jambo lingine. Ashabul Kahfi ni kituo kikubwa, lakini bado kinaendelea kukua. Leo umepata mizizi Chanika, tuendelee kutafuta mizizi sehemu nyingine. Tukifanya hivi, Mwenyezi Mungu ataendelea kutajwa zaidi. Tukifanya hivi, Uislamu utaendelea kukua. Tukifanya hivi, Qur'ani itasomwa maeneo mengi. Tukifanya hivi, jamii yetu itanusurika. Itanusurika na mabalaa mengi, itanusurika na vitu vingi sana. Ngojeni niwaambie ndugu zangu Waislamu, hawa watoto ambao tunawaandaa mazingira ya leo waje kusoma hapa, gharama yao ya kusoma, ile social cost, gharama yake ya kimazingira ambayo wangeipata kwa kuto kusoma ni kubwa mno, kubwa sana. Gharama ya mtoto kuto kusoma ni kumwandaa wabetiji mtaani. Gharama ya watoto kuto kusoma Qur'an ni kuandaa mateja. Gharama ya watoto kuto kusoma ni kuandaa wezi. Gharama ya watoto kuto kusoma ni kuandaa watu ambao watakuja kutupiga hapa makabali mitaani. Gharama ya watoto kuto kusoma ni kubwa na ni negative katika mazingira yetu. Hasara yake ni kubwa, ina matokeo hasi katika jamii yetu. Kwa hili jambo tunalolifanya hapa leo, wakati tunasherehekea kufungua jengo hili, basi jua kabisa kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu kuna dhima tumeiepuka, dhima ambayo tunawaachia madeni watoto wenyewe sasa wao na kuingia darasani. Lakini ile dhana ya kuanzisha kituo ambacho wao wakutane tayari tumeshaondokana nayo. Tuseme alhamdulillah kwa hilo. Kwa kaka Haruna, ombi langu kwako, endelea kuongeza juhudi ili tuweze kutanua zaidi. Ulisema hapa na mkurugenzi alisema kwamba kituo hiki kitaenda kupunguza wanafunzi katika vyuo vingine au katika madrasa zingine. Ni jambo zuri, jambo zuri sana. Lakini pia mkurugenzi, mimi nataka nikupe changamoto. Badala ya kwenda kupunguza kule, tuingie mtaani. Uzuri mwenyekiti wa serikali ya mtaa yupo, takwimu anazo, anajua nyumba gani kuna watoto, nyumba gani kuna watoto ambao sisi tunawahitaji. Tushirikiane naye na wajumbe au wenye viti wa mashina waliokuwepo, twende tukatafute zaidi wale ambao hawana A wala B wala C. Na kama ni sera ya chuo kuwachukua wanafunzi wa aina hiyo, basi tuongeze nguvu tukawachukue wale wengine, lakini sio kipaumbele chetu.
Kipaumbele chetu kiwe kwenda kuwachukua wale ambao hawana lolote, hawana chochote na hawakuwa kabisa katika nyanja ya kufikia kitu ambacho tumekianzisha hapa. Hiyo changamoto mwalimu nakupa. Ndugu zangu, kituo hiki kama tunavyokiona kimekamilika kwa nafasi yake, na waliotia juhudi wametia juhudi kadri ya Mwenyezi Mungu alivyowawezesha, na wamefanikiwa katika hilo, tunawapongeza sana. Lakini katika standard za ujenzi, na bahati mbaya sana mimi mwenyewe pia ni mjenzi, ndio kada ambayo nimeisomea. Kituo kimekamilika, kwa kizungu tunasema kina partial completion, yani sio total completion. Kama kungekuwa kuna mkandarasi anafanya hii kazi, malipo yake ya mwisho tusingemlipa kwa sababu kazi bado haijakamilika. Kama kungekuwa kuna wafadhili, tungeendelea kuwashikilia mashati kwamba bwana, hiki kituo hatukifungui mpaka mkamilishe ufadhili wenu, kwamba bado hakijakamilika. Lakini kama mmesikia vizuri historia ya chuo ya madrasa hii, wote tumekuwa mashahidi hapa. Mwalimu alianza kwa kupewa kiwanja kaka yetu, akakaa mwaka mzima hajui anzie wapi. Baadaye akakutana na Sheikh Haruna Mbese akamwambia tutafanya, na akakiri ndani ya nafsi yake akamwona kama Sheikh Haruna muongo, hatuwezi kulifanya hili jambo, lakini biidhnillah inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amelifanya hilo jambo na limefikia. Baadaye akaenda kukutana na wadau, na kuna historia ameitoa katikati, na ni kweli tunakutana na wachangiaji wengi sana, lakini feasibility au ule uhalisia wa ujenzi unaofanyika uko questionable maeneo mengi sana, ni wa kuulizwa mno. Imani imekuwa ndogo kwa sababu kuna watu ambao wanaingia katikati wanaharibu hiyo michakato. Lakini mwalimu alijipa moyo kakaangu, akasema ngoja niendelee, na kweli ameendelea, amefika. Lakini pia wale ambao waliungana nao katika magrupu ya WhatsApp walimuunga mkono na wakafanya jambo, na wao pia tunawapongeza, juhudi zao tunazitambua, na insha Allah Mwenyezi Mungu awasahilishie mambo yao yazidi kuwa mepesi kutokana na sadaka ambayo wameitoa. Lakini hiyo sehemu ya tatu bado haijatosha kufanya ukamilifu. Tunashukuru pia familia yako mwalimu kwa jambo ambalo umelifanya. Na hapo si shekhe ndo na mke mmoja tumepata madrasa hii, lakini ungekuwa na wake wawili ingewezekana tungemalizia na huku kabisa. Lakini shukrani yao ambao wameifanya tunakushukuru sana mwalimu. Nimekutania mwalimu tu bana. Utani wa ukweli lakini sehemu zote hizo bado tumekuja kufanya ufunguzi wa uzinduzi wa madrasa hii ikiwa bado haijakamilika. Watukufu wenzangu Waislamu, kwa utukufu iliyopewa dini yetu na kwa utukufu tuliokabidhiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya kuwa alieleza kwamba nimewakamilishia dini yenu, na hiki tunachokitafuta katika dini, tunaishi katika dini ambayo imekamilika, dini ambayo haina shaka, dini yenye kushinda dini zote. Sehemu iliyobakia ni ya sisi wanajamii tuliokusanyika hapa tuweze na sisi kutoa mchango wetu walau kwa kidogo, tuweze kukamilisha hili zoezi. Mimi niwaombe, mimi nimekuja kama mgeni na ni kweli ni mgeni kweli, na leo nitakuwa sehemu ya wachangiaji, lakini niwaombe na nyinyi ndugu zangu, si mmenialika mimi na mmeridhia leo mimi niwe mgeni rasmi, na si nimekuwa mgeni au hamjapenda kuwa mgeni mimi? Sasa kama mmenialika mimi kuwa mgeni na mmependa mimi niwe mgeni, basi naomba na nyinyi mniunge mkono. Mniunge mkono katika uchangiaji wa ukamilishaji wa jengo hili. Tutumie walau dakika 10 tu, tusitumie muda mwingi sana. Tutumie muda mchache tuweze kuchangia ili walau ili jengo na sisi tukiondoka hapa tulisogeze mahali kidogo. Tukiondoka hapa ili jengo Kesho asubuhi mwalimu akiamka aseme kuna tofali au kuna tairi za kuanzia, na aseme na akili ndani ya nafsi yake kwamba kuna Waislamu wenzangu wamekuja na wamenisaidia kupiga hatua katika ile eneo. Kwa hiyo mimi niwaombe mniunge mkono, tufanye harambee walau kwa dakika 10 tuweze kulifanya hili jambo. Mwalimu, samahani kidogo. Tunafanyaje? Tusimamishe au tufanye? Au tupitishe
Tuanze kwanza kuwasimamisha, ukiona hawaji tunapita huko huko.
Na sawa basi. Haya. Mwalimu ameniambia hapa, nimemuuliza mimi nitoe shilingi ngapi ili iwe mchango kwangu. Amenipa changamoto na mimi. Kaniambia hapa watu waseme, watakachokisema watu utazidisha mara mbili ndio utakachotoa wewe. Mwalimu jasiri, sasa sijui kamwamini nini mgeni wake, lakini changamoto kwenu. Mkitoa shilingi 5,000 mimi nitatoa shilingi 10,000. Mkitoa 500 mimi nitatoa shilingi 10,000. Ndio hivyo mwalimu? Ndio changamoto ambayo mwalimu amenipa sasa hivi hapa. Sasa mwalimu utaniongoza, lakini mimi naomba nianze na ndugu zangu hapa meza kuu. Tukabane. Utaniongoza mwalimu. Kama kuna mtu akumluka tutamwambia wewe mluke. Lakini mwenyekiti hatuwezi kumluka. Na kama mtaridhia, Wazalamu wanasema ukitaka kumkoma nyani usimwangalie usoni. Sawa, mwenyekiti mimi nitaanza naye. Mwenyekiti, kakaangu, ndugu yangu, wewe ndio tumekupa usukani wa kutuongoza katika mtaa huu. Raia wote tuliokuwepo hapa sisi, ukisema tunyanyuke tunanyanyuka. Ukisema tuendelee kukaa tunakaa. Wewe ndio mkuu wa ulinzi na usalama, kama sijakosea Kiswahili chake vizuri, wa mtaa huu. Unayemiliki nyumba zote, unayemiliki viwanja vyote, unayemiliki wadau wote. Tunaomba tukukabidhi maiki mwenyekiti, utuambie katika kadhia hii jengo letu tunavyoliona. Tunajua katika juhudi zako huko nyuma umechangia sana mwenyekiti, wala hatuna shaka na wewe. Ila tunakuomba leo uniunge mkono mimi kama mdogo wako, mgeni rasmi nimekuja, tuweze kutusaidia kidogo. Karibu sana mwenyekiti.
Asante sana. Nakushukuru sana mgeni rasmi, na kweli vyeo vyote ulivyovizungumza ni vya kwako, na mimi nitatoa kwa niaba ya serikali ya mtaa kwa sababu pale kuna mtendaji, kuna wajumbe wangu na mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi na hivi tunaahidi au tunachangia?
Shehe, tufanyeje?
Maana kuna mambo
Tunachangia?
tunachangia.
Lakini anaweza akafanya yote mawili, akachangia afa akaahidi. Sawa.
Mimi nitachangia, lakini nitaahidi na ushirikiano huko mbele.
Sawa.
Kwa hiyo kwa leo nitachangia shilingi 100,000 kwa niaba ya serikali ya mtaa,
Amin. Alhamdulillah rabbil alamin.
lakini tutaendelea kushirikiana.
Inshallah. Allahu akbar. Mwenyekiti ameanzia pazuri kabisa. Ngoja mwenyekiti amalize kwanza.
Natoka kabisa.
Wewe tu mwenyekiti. Allahu akbar. Allahu akbar. Inshallah. Mtaa unaitwaje vile? Wananchi wa Jaburu oye. Hamkukosea, mwenyekiti wetu ni mwenyekiti kweli. Inshallah, mwenyekiti tunakushukuru sana. Kwanza kwa kutuchangia, lakini pili kwa kutuahidi ushirikiano wako huko mbele. Tunakushukuru Lakini pia tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kukufanyia kheri katika uongozi wako, ukawe uongozi wenye hekima, utulinde wananchi wako, utuongoze vyema. Lakini Mwenyezi Mungu pia akuzidishie kipato katika uwenyekiti ili sasa tuendelee kunufaika na hizi contribution, lakini familia ikae vizuri. Nakushukuru sana mwenyekiti. Tunaendelea ndugu Waislamu. Mgeni rasmi alikuja na ndugu yake, na Sheikh Haruna alivyokuwa bingwa alimweka stia mbele kabisa, kwa sababu alikuwa anajua huyu ndugu naye sio mtu mwepesi, ni mtu mzito. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alayhi salam.
Siku ya leo nimebahatika kukaa meza kuu na hii ni VIP, very important people, watu muhimu, na mimi nimeambatana na mgeni rasmi, kwa maana katika kile utakachochangia ya kwangu utaongeza 50,000 mgeni rasmi.
Amin inshallah. Sawa.
Wama tuqaddimu li anfusikum, utaongeza 50,000 katika kile utakachochangia, ya kwangu 50,000.
Amin. Sawa. Sawa. Allahu Akbar. Sawa, nimelipokea hilo. Tunaanzia huku tunaenda kule mwenyekiti. Mwalimu. Naanzia kulia. Naomba nipite. Naanzia hapa. Asalamu alaykum Sheikh. Karibu.
Na mimi insha Allah biidhnillah nitachangia 40,000.
Sawa.
Mashallah. Takbir.
Allahu Akbar. Unazijumlisha hizo?
Haina zijumlisha.
Sawa. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Na mimi naahidi au nachangia 20,000.
Mashaallah. Allahu Akbar. Asante sana.
Kama ipo anachukua yeye kuchangia. Hapo anachangia. Kama unaahidi unasema naahidi, kama unachangia unachangia, unatoa.
Sasa itabidi uziweke kumbukumbu vizuri mwalimu.
Aweke kumbukumbu.
Utazikumbuka zote?
Weka kumbukumbu vizuri.
Basi ziandike vizuri. Sawa. Asalamu alaykum baba.
Wa alaykum salam. Familia ya Alhaji Mpita itachangia 50,000.
Amin inshallah. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Salamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi. Mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Buyuni ninachangia shilingi 20,000 sasa hivi.
Sawa, mashaallah. Alhamdulillah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Mashallah. Shukran sana.
Tunaendelea mwalimu. Asalamu alaykum baba. Usimame, kaa tu baba. Hapo hapo natosha.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mimi nasema kwamba nitachangia shilingi 10,000 lakini sio leo nitaleta.
Sawa, sawa. Sawa.
Allahu Akbar.
Mzee Jokolo, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana.
Asalamu alaykum.
Wa salam.
Mimi mchango wangu wakati wa leo ni dua. Mwenyezi Mungu atuweke wepesi ili tuendelee huko mbele tupate zaidi.
Amin.
Shilingi 50,000 cash, lakini inshallah naahidi nitachangia tena zaidi 100,000. Kwa hiyo sasa hivi nitatoa shilingi 50,000 kisha naahidi 100,000.
Alhamdulillah.
Naitwa Abbas Isa Ibrahim, mjumbe wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kata ya Buyuni. Kwa heshima na taadhima, naahidi nitachangia 10,000, lakini vile vile kuna jambo linakuja mbele huku, nitakuwa vile vile na tofali 10 inshallah. Huyu bwana maadamu yuko eneo hili, sisi tumempokea.
Sasa Sheikh Juma, utakuwa na katibu wa kule kurekodi ahadi kule chini kwa. Sasa nimepewa mwongozo hapa kwamba kwa kuwa muda umekwenda tusizidi kutumia muda mrefu sana.
Bali insanu ala nafsihi basira. Mwalimu amesema hapo mwanzo, kila mmoja anajua nafsi yake na kila mmoja anajua nini ambacho anaweza kukitoa. Mawaidha yako mengi sana, na walimu tukitaka tunaweza tukawaruhusu baadaye wakatupa mawaidha ya umuhimu na dhamira ya kutoa. Nashukuru kwa ambao baba zangu na kaka zangu ambao mmechangia kutoka meza kuu, lakini katika huku kwingine nimepewa mwongozo kwamba twende kuchangia kwa ujumla wetu. Kwa hiyo Sheikh, utapeleka kijana, utafanyaje sasa? Au utapita yeye?
Tapita tulipo, yani atanyosha mkono
Basi wewe anzia kupita huku, na kama utapata mtu mwingine ambaye atapita upande huu.
huku mtaji wa Ukhti Husna.
Ukhti Husna, Ukhti Husna pita huku kwa kina mama kwa ajili ya kuwasogelea yoyote mwenye mchango wake. Ndugu zangu, mimi niwatie moyo, yoyote mwenye chochote aweke kwenye hiyo kofia, na kama kuna ambaye ana ahadi basi atakuja kumuona mwalimu hapa ili tuendelee kuchangia katika jambo letu.
Ukhti Husna ni huyo kwa kina mama mpe huyo.
Ukhti Husna ni huyo hapa mnayemuona hapa. Kwa kina mama, mumpe mchango wenu au mpe sadaka yenu huyu mama ili aweze kuiwasilisha baadaye. Tunawaomba jamani, mama zetu, na katika sifa ambayo naionaga maeneo mengi sana, mama wakina mama ndio wanaongoza katika kuchangia. Wakati wakina baba wanajitahidi, basi na nyinyi huku kwenu jitihada zenu ziwe kubwa kama kawaida. Tujitahidini ndugu zangu. Wetu.
Wanaume keshi 276,250. Ahadi 200,000 kwa wanaume.
Unaona hesabu na huku.
Huku ni
Huku ni jukwaa kuu peke yake.
Okay, sawa.
Huku ni 20 ngapi ilikuwa Sheikh?
26,250.
26,250.
Sawa.
Na maana
Jamani, huku tulipata shilingi ngapi?
Huku tulipata
Cash.
Ilipatikana 245,000 ya huko.
Haya, tunaendelea. Huku jukwaa kuu tulipata 245,000. Hapa kwa kina baba tumepata 22,000, 26,250.
26,000.
Kwa kina mama tumepata
98,600.
98,650.
98,650 hivyo hivyo.
98,650. Kwa hiyo jamani, hiyo ndio michango yetu ya leo. Simeiona eh? Inasadiki yale maneno eh? Sawa. Ahadi shekhe?
Ahadi 200,000.
Ahadi tumepata 200,000. Ukhti Hamida naye hakuwa na ahadi kule.
Ukhti Hamida.
Hakuwa na ahadi. Basi kama za kwake zipo tutazirekodi vizuri. Kwa hiyo jumla tuna shilingi ngapi?
Kina mama shilingi ngapi imeongezeka? Maana huku ile total ilikuwa 476,000.
Hizo cash kwanza.
Mheshimiwa, na baba shilingi ngapi wametoa?
22,000, 26,250. Kina mama 98,000.
Mashehe tumeshindwa. Haiwezekani. Naanzia hii.
Haya.
Nani ananiunga mkono hapa? Niunge mkono. Kina mama atatushindaje? Eh? Naongeza nyingine hii hapa. Mwingine nani? Ah. Umeniangusha bwana.
375,250 kesh.
Cash 378,000
75,250.
78.
Ngoja tunaongeza, kuna 3,000 hapa inaongezeka.
Kuna 3,000?
250.
Jumla hiyo.
Cash
Kesho.
Kesho.
378,250.
378,200.
78,250 cash.
Haya Waislamu, zoezi letu limekamilika japokuwa kwa kinyonge, kwa sababu kina baba wenzangu mmeniangusha. Lakini najua mmeniangusha kwa sababu wengi wenu au huko ambao wamekuja kutoa 98,000 nyinyi ndio mliwapa zile hela asubuhi waje kuzitoa huko.
Takbir!
Kwa hiyo mmeniangusha, lakini niwape hongera kwamba zile hela zenu mlizozitoa zimefika vizuri. Lakini pia kina mama niwape hongera nyingi sana. Nyingi sana. Kwanza kwa kuonyesha kweli nyinyi ni akina mama na kweli mna nia njema na malezi ya watoto wenu. Nawapongeza sana. Lakini pia kwa umuhimu kabisa mmeonyesha uaminifu wenu kwamba hela mkipewa kweli mnatoa. Nawashukuru sana jamani. Asanteni sana sana. Tuendelee kuungana mkono kwa leo pamoja na matukio mengine yote yatakayokuja. Kwa hiyo Sheikh amesema tuna shilingi ngapi?
378,250.
Ah, si tumemaliza? Tunaondoka.
Hata bado.
Eh?
Mgeni rasmi.
Mgeni rasmi bado.
Mgeni rasmi.
Ah, mgeni rasmi bado? Ah. Sheikh bwana, kwanza mimi nikushukuru, una wananchi wa nguvu sana. Una watu wamekuunga mkono wa nguvu sana. Yaani mimi nilikuwa najua nilivyosema vile nilikuwa najua watakuwa wachovu wachovu kidogo. Kwa hiyo nikajua labda mchango utaisha 50,000 ili nitoe 100,000. Ninakuja nayo mimi. Ila sasa kwa hiki mlichokifanya imenipiga na kitu kizito. Sasa umesema 300,000
78,250.
mara mbili yake 700,000.
Mbele yake hapa.
Eh.
Nimejumlisha 50.
Eh.
Sikiliza 300,000.
Mtaje wewe, mtaje.
756,500. Ah jamani, natakiwa nitoe 756,500.
Ni sahihi.
Alafu kuna 50,000 ya huyu bwana.
Na 50,000 uli bwana. Jumla inakuwa shilingi ngapi?
Ukiongeza 50 hapa
Eh.
8.
800,000 na 6,000.
Ukipitiliza hapa itakuwa haina shida.
Sawa. Mimi shekhe naomba nichangie. Nitatoa 500,000.
Masha Allah. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Nitachangia 500,000.
Alhamdulillah.
Deni langu litabakia shilingi ngapi? 300,600.
6,500.
Naam?
306,500.
Eh. Mimi bwana nilikuwa najua atakuwa wachovu wachovu, mchango utaishia 50,000, lakini umenizidi kiwango. Sasa naomba nichangie hapa saizi 500,000.
Naam.
Sawa eh? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu inshallah. Lakini 300,000 nitaichangia wakati mwingine. Lakini shekhe, ni ahadi yangu nitakupa. Nimeahidi mbele ya Mwenyezi Mungu nitaileta. Au utaipata, nitakutumia utaipata. Sawa. Sasa kwenye kesh pia nilikuja na 100,000. Sasa ile 100,000 tunaomba niendelee kuilinda ili tulinde njiani. Naomba usogee karibu hapa ili nikuchangie kwenye simu.
Takbir!
Allahu Akbar. Sasa
0694514141.
Juma. Tayari Sheikh. Tayari?
500,000.
Eh. Jamani, hebu Sheikh atuambie mchango umefika?
Atuambie bwana.
Mashallah. Takbir.
Allah.
Umepokea shilingi 500,000 kutoka CRDB Abubakari Ali Jafo. Takbir.
Allahu Akbar. Shekhe, kama nilivyokuahidi mimi na mwenzangu hapa, kilichobakia shekhe tutakitimiza. Tutakitimiza sio kwa ajili ya fahari au kwa ajili ya hili tukio la kuchangisha tulilofanya. Tutaichangia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu kadri atakavyotujalia, kwa kuwa kituo ndo kipo, tunaomba pia tuwe sehemu ya wadau wa kituo. Wakati wowote, saa yoyote ambapo unadhani kwamba na sisi tunaweza tukaweka contribution yetu, basi tunakuomba mwalimu tushirikishe ili tuweze kushirikiana pamoja. Tumesema hapa kuna swala la ujenzi linatakiwa liende na mambo mengine yote. Tunakuomba mwalimu, sisi wadogo zako tunakuomba kama kutakuwa na pa kushirikisha, usiwe mnyonge, tushirikishe. Ndugu zangu Waislamu, kwanza niwapongeze, lakini pia niendelee kuwashukuru na kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Kama nilivyosema mwanzo, tumelifanya hili jambo. Kesho shekhe asubuhi akiamka ataangalia katika programu zake, ataanza na jambo gani la kulifanya. Lakini katika haya mambo ya kuyafanya yote tumeyafanya sio kwa ujanja wetu mwenyekiti, ni kwa uwezeshaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye aliyetukuka na yeye mwenye kutujalia sisi riziki, na yeye ndiye anayetutaka sisi tufanye hiki kitu. Kama isingekuwa yeye sisi tusingekuwepo hapa leo, na kama isingekuwa yeye kutaka wala tusingeweza kuchangishana kilichochangishana. Niwaombe kwa kuwasisitiza tena, kadri tutakavyoitwa katika kituo hiki, basi tuendelee kuitikia huo wito ili tuweze kufanikisha jambo hili. Baada ya kuyasema haya, niseme huu ndio mwisho wa hotuba yangu. Niendelee kuwashukuru sana wote, lakini pia kipekee kwa kumalizia nimshukuru sana Mzee Jokolo na familia yake. Mmetuvalisha nguo Waislamu, mmeustiri Uislamu katika eneo hili, mmefanya jambo kubwa, na Mwenyezi Mungu azidi kuzidishia kheri. Mioyo yetu, nafsi zetu zote zinakiri kwamba mzee umefanya kitu kizuri na kitu cha kijaa kabisa. Ungeweza eneo hili ukaliuza ikatengenezwa baa hapa. Eneo hili ungeweza kuliuza ikatengenezwa lodge. Eneo hili ungeweza kuliuza likatengenezwa hata kituo chochote kile ambacho kisichokuwa cha Kiislamu. Lakini ukaona fahari na ukaona njema ukalitoa kwa wakfu kabisa, bure kabisa. Tunakushukuru na uendelee kutunga mkono na utuendelee kutusomea dua mzee wetu, ili sasa hawa wanaendelea katika kituo hiki kuendeleza harakati, Mwenyezi Mungu azidi kuwazidishia kheri. Ndugu zangu, naomba niseme subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaika. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Salam.
Shukrani sana.
Asante sana.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwenyekiti, hongereni sana.
Tunakushukuru sana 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 Mheshimiwa mgeni rasmi.
Asante.
Allah akulipe kila la kheri. Allah akuongoze katika majambo yako na harakati zako. Tunakushukuru sana. Mwisho na maombi mawili kwako mgeni rasmi na kwa Mheshimiwa mwenyekiti. Nianze na Mheshimiwa mwenyekiti, kwa niaba ya wakazi wenzangu wa hili eneo, kituo chetu tayari kimekwisha kuzinduliwa na nitangaze mbele ya mgeni rasmi na mwenyekiti na Waislamu wote kwa ujumla, kuanzia kesho insha Allah fomu zitaanza kuuzwa hapa kwa ajili ya masomo tarehe 4 mwezi wa kwanza 2025. Tarehe 4 mwezi wa kwanza 2025 masomo yataanza rasmi, na kesho fomu zitakuwepo. Kwa hiyo Waislamu wote wanakaribishwa. Kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa mwenyekiti, hapa nyuma ya jengo letu kuna kama mto ambao unatenganisha baina ya huku na kule. Kwa namna ya location ilivyokaa, upande wa huku kuna watu wengi sana. Ukitizama location huku tutatarajia kupata watoto wengi zaidi kuliko kipande cha huku, kulingana na katikati hapa kuwa na mazingira msitu. Sasa kipindi mvua ikinyesha kubwa, hapa mto huu haupitiki. Ikikupendeza Mheshimiwa mwenyekiti, tunakuomba kutoka ukapatazame na uangalie namna ya kuweza kutusaidia. Naomba radhi kama nitakuwa nimevuka mipaka. Hilo ni ombi langu kwako inshallah. Ombi la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, nakuomba, sisemi hili kwa ubaya. Mheshimiwa ndugu yetu Selemani Said Jafo ni mlezi wa taasisi ya Ashabul Kahfi. Ikikupendeza Mheshimiwa, Msimamizi mkuu wa kituo hiki Madrasatul Ikhlas, ninakuomba uje kuwa mlezi wa kituo chetu. Shukrani sana.
Allahu akbar.
Sasa ndugu mgeni rasmi, muda umekwenda, na mwisho kabisa tumalizie kwa kusoma dua kwa ajili ya kufunga, na baada ya hapo tutatoa utaratibu mzuri wa kuweza kupata riziki. Shekhe wangu Hassan Sultani Sokile, tafadhali tusomee dua ya kufunga.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan wa ma'suma. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ahyina shakirina wa tawaffana muslimin. Nub'ath min al-aminina fi zumrati as-sabiqin birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah.